Ndo nina yani sasa hivi ndo ninaamini kuna baadhi ya wanaume wanasababisha ule msemo wa kusema wanaume wote ni mbwa. Huo msemo mimi nauamini kwa kweli.
Leo. Na kwa nini unasema hivyo?
Kwa sababu namuona kama mume wangu ni mnyama, sio binadamu wa kawaida.
Yaani wewe leo ni wa kumsemea mume wako maneno hayo?
Yaani mimi mume wangu hivi kwanza unajua kama Kai amefumaniwa
Tena
na mke wa mtu. Can you imagine? Mke wa mtu
kaka amenishinda tabia huyu.
kakushinda wewe. Mume wangu amefumaniwa na mke wa mtu ndani na mume wa huyo mwanamke. Mimi nimepigwa simu niende nikamsaidie, nimeenda mama. Nimemtoa mume wangu, nimerudi naye nyumbani. Kibao kimekuja kwangu. Kwa nini nimemtoa kwa hizo hela?
Hela zipi tena na wewe?
Kuna pesa nimekopa bank nikapeleka. Walivyomkamata walimpa option mbili: afanyiwe alichomfanyia huyo mwanamke au atoe pesa milioni 10. Sijui umenielewa? Sasa hizo wamfanyie hivyo na wamrekodi. Kwa yule akaomba msaada zipelekwe hela. Nikapigiwa simu mimi. Nitoe wapi pesa? Nikaingia ndani nikachukua hati yake, nikapeleka benki, nikachukua pesa, nikawapelekea. Hivyo, uzuri benki nilimkuta mtu ambaye ananijua, akanisaidia nikapata pesa chap chap. Afu tukaenda kumalizia prosesi zingine, nikaenda nikamtoa narudi. Tunafika nyumbani ananiambia eti kwa nini nimeenda kuchukua pesa kwa hati ya nyumba yake.
Ila jamani, Kai ni mwana kulitafuta.
Ilibakia kidogo alipate. Yaani hivi hivi alipate.
Ila na wewe, yaani baada ya mambo yote hayo umeona haitoshi. Vitu vyote alivyokufanyia bado umeona umfuate ukamsaidie tena huko.
Baby, usisahau kwamba yule ni mume wangu.
Najua ni mume wako, lakini ifike sehemu uwe na kiasi mama.
Hivi unajua kama angefanyiwa hicho kitu angesambaa huko mtandaoni tungeathirika wote.
Ah, wanasema mapenzi yamezaliwa Tanga, ila ya kwako mama.
Hapana, ni katika kumfichia tu heshima yake hii ambaye hataki kuistiri. Yeye anaisambaza kwa kila mtu, lakini sasa angesambazwa mitandaoni, angekuja aijutie nafsi yake kesho, watoto wake, wajukuu zake ambavyo angekuja kuona hizo video.
Sasa yeye kinachomfanya akulaumu ni nini?
Kwa nini nimechukua hati yake kwenda kukopa pesa?
Hivi huyu ni mzima?
Shangaa na wewe.
Mimi ndo maana tunapishanaga na Kai. Aya, sasa mama, kesi kwako.
Nakuuliza, nimekosea nimepatia?
Hiyo kesi ya Ngoswe. Mimi aka sijui umepatia umekosea, sitaki kujua. Mtajua wenyewe.
Sawa mama.
Karibu.
Asante ndugu yangu. Sawa.
Naona umerudi tena.
Vipi? Madam kafika?
Ah, bado hajafika. Vipi?
Alinisamehe siku ile tulivyoongea, tumeombana msamaha. Kwa sikujua huo msamaha ni kama kanisamehe na kuja kazini au kanisamehe vipi. Nimekaa hizi siku tatu nne naona siko sawa kwa kweli. Kwa hiyo ndo nimeamua nije kazini.
Ila wewe si uliniambia amekusamehe. Basi sawa. Hamna tatizo. Utaongea naye tu. Si unajua madam ni mtu safi sana. Ongea naye. Peju ana shida. Yaani shida uwe nazo wewe ila sio Peju.
Sawa, haina shida ndugu yangu.
Karibu, sisi tunaendelea kupambana kama una
Kazi gani hapa nikusaidie?
kazi. Kwa sasa hivi hata hamna kazi, ndio maana uliniona niko.
Sasa kwa kujipodoa mimi nishakuzoea bi mzuri.
Hamna, ila mbona umefunga lemba lakini shoga yangu?
Mlasa nikifumua hizi nywele si utanikimbia ndugu yangu?
Hatari. Basi fanya wewe, labda wewe ndo nikutengeneze tu.
Kweli. Basi kwanza tuzioshe kwanza.
Hamna shida, njoo kaa hapa. Odi.
Oh, baby.
Wow.
Karibu baby.
Asante. Umependeza.
Thank you. Na umependeza sana mdogo wangu.
Mashallah. Mzigo wako.
Karibu. Asante.
Naona unakula bite, eh?
Kama kawaida dadako.
Kwanza mzigo umeuelewa?
Wewe nione. Ngojeni. Wow. Asante. Asante baby. Yaani nilivyoona mtandaoni, roho yangu ilikuwa kwa
Acha.
ndio nikakwambia baby, naomba nichukulie hicho kitu. Usingekuja nayo.
Ah, ndio shakufikia.
Asante baby. Karibu.
Asante.
Sijui nani aliniroga jamani, mimi napenda bites. Vipi kazini?
Safi.
Wateja.
Poa. Wateja wapo. Tunamshukuru Mungu.
Jambo jema. Umewachia maagizo ya kutosha watu wako dukani. Nasije kama umetoka na wenyewe wanafunga ofisi.
Hawezi funga saizi. Hata hivyo sisikai muda, naondoka sasa hivi.
Hapa roho yangu kwatu.
Umeridhika sasa. Hivi kwanza, we swala la Sundi unalichukuliaje?
Mrasa, binafsi yangu, yaani mpaka najuta kwa nini aliingia kwenye maisha yetu.
Yaani binti kani surprise sana. Sikutegemea kabisa. Yaani sikutegemea kabisa.
Uwepo wa Sundi kwenye maisha yangu na familia yangu imekuwa ngumu sana.
Ila kila mara nimekwambia usimzoee mtu sana. Na hayo ndo madhara yake sasa.
Lakini Mrasa, siwezi kuacha kucheka na nyinyi kwa sababu eti ni watu nafanya nao kazi. Ni lazima niweke karibu na nyinyi ili tufanye kazi pamoja, na Sundi ni mmoja kati yetu sisi alikuwa.
Kila kitu kina mipaka yake. Na unapaswa kujua hilo. Ndio ni mfanyakazi wako, mnafanya kazi pamoja, lakini unatakiwa uweke mipaka kati yako na mfanyakazi.
Sawa, naweka mipaka ipi? Mimi naweka mipaka kwake yeye, afu yeye na mume wangu wananizunguka. Hapo kuweka mipaka ni nani? Hiyo mipaka ningewekaje?
Hamna namna. Ila unajifunza kutokana na makosa.
Nimejifunza sana. Sundi amenifundisha pakubwa sana.
Hilo ndo la msingi. Ukikosea unapata nafasi ya kujifunza. So naona utakuwa umejifunza sana.
Kabisa.
Yeah.
Na hamna kitu kinaumiza au mafundisho yanakuwa mazuri kama ukifundishwa na mtu ambaye yupo karibu na wewe.
Swadakta.
Yanaingia barabara.
Sana.
Sundi amenifunza.
Ila usikate tamaa.
Ananifanya nisimwamini mtu yoyote mbele yangu, unajua. Mpaka watu ambao wako ofisini kwangu pia tunafanya nao kazi, lakini imani yangu kwao sasa. Na tabia ya shemeji yako kama unavyojua ni mtu ambaye hawezi kuvumilia hisia zake. Sijui yani nawezaje kusurvive kwenye ndoa mimi. Sijui.
Hapa kwenye ndoa sidhani kama nina neno la kukwambia kwa sababu nimeshakaa na wewe mara nyingi nikikushauri kuhusu ndoa yako. Na swala la ndoa ni watu wawili, makubaliano yao. Huwezi jua. Kila mara umekuwa ukiniambia unataka uachane na mume wako, unataka nini, unaniomba ushauri. Naonekana mbaya kwa sababu naendelea kuwaona nyinyi mpo pamoja. Kila siku nina kazi ya kukushauri wewe achana na mume wako, sijui nini, sijui nini. Lakini mwisho wa siku mimi naonekana mbaya kwako. Mume wako unampenda. Kuna kitu kinaitwaga wanaita nini? Ikifika mwisho mnaweza mkaachana. Lakini kwa sasa hivi bado unampenda, mnapendana. Kwa hiyo hamwezi kuachana.
Labda mimi ndo nampenda, unajua. Ni kweli sikatai nampenda, lakini sasa matendo yake yananifanya nishindwe kutamani kuendelea kuishi naye. Ananifanyia vitu ambavyo nashindwa kuvivumilia kiuhalisia, lakini nampenda.
Nakuelewa. Na ndio maana nakwambia kama unampenda mtu huwezi kumwacha. Hamwezi kuachana. Yaani hata hakufanya nini, hamwezi kuachana. Ila moyo ukisema basi, hata akifanya kitu kidogo tu mnaweza mkaachana.
Natamani hiyo siku ifike ya moyo kusema basi.
Mimi sina cha kusema rafiki yangu. Hapa mimi nina njaa. Naomba tu ukapike niweze kula. Siwezi kushiba bite.
Akapike nani?
Wewe hapo unacheka.
Nafurahi mume wangu hayupo, nampikia nani? Ndio maana naishia kula bites. Twende jikoni tukapike wote.
Kwa ajili yetu. Twende.
Wewe unaenda kupika, mimi nadili na bites zangu.
Kaka unanipikia. Mgeni apike.
Eh, wewe una ugeni gani hapa? Twende huko.
Twende.
Karibu sana.
Shukran.
Ah.
Umefikia wapi?
Mpaka sasa hivi hali bado haijawa nzuri, hali haijawa nzuri, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu. Nadhani kabla muda hujaisha itapatikana.
Unajua kuna muda nahitaji nikusaidie sana, lakini sasa najikuta nafahamu kwa benki ni taasisi na taasisi huwa ina usimamizi wa watu, na ukizingatia mkopo umedumu kwa muda mrefu sana,
Sahihi.
kuna muda natamani niweze kusaidia wazo.
Nasikiliza.
Mimi ni rafiki yangu, nahisi anaweza kukusaidia tu, tukachukue copy ya document yako kwa siri, then tumpelekea tupe cash, alafu tutakapoenda kulipa benki, basi ule mkopo wa kule utahamia huku na document ile pia utaichukua utarudisha huku. At least naweza kukusaidia na kupunguzia maumivu.
Ina maana nikakope tena?
Yeah.
Afisa, mbona kama una nia njema na mimi?
Na ndivyo ilivyo. Siku zote unajua ukimshauri mtu kitu kizuri, uwaga tu imani yake inamtuma unampotosha. Lakini mimi nafahamu misingi ya hivi vitu. Endapo nitakusaidia hili jambo, utakwenda kuchukua pesa kule, ukaja ukalipa benki, benki ukarudisha hati yako, hati tukampelekea yule. Na yule ni mwelewa kwa sababu ana hela, huwa hata kidogo kidogo anapokea.
Ndio itakupunguzia maumivu zaidi kuliko ni hili ambalo sasa linakuumiza kichwa. Okay, tudili basi tuangalie alichukua mkopo yuko wapi? Nani anaumiza kichwa kama si wewe?
Alafu kitu kingine kinachosikitisha sana ni watu wanasema bora ukosee kujenga nyumba utaibomoa kuliko kuoa. Unajua mimi pesa sikukopa mimi. Mke wangu afu sijui pesa kafanyia nini.
Lakini ukija kwenye sheria, mke wako ni part ya maisha yako, ni sehemu ya maisha yako pia. Kwa hiyo benki haiwezi kuamini kwamba mke wako ameenda kukopa yeye, alafu hati inawajumuisha nyinyi wote useme ufahamu. Inawezekana Kai kuna kitu unakijua, ila tu unataka kuisumbua bank. Sasa mimi cha kukusaidia ni hicho, kama utakao utafikiria hilo ambalo nimekuambia ni zuri, naweza nikakusaidia nalo.
Siwezi kufanya hivyo.
Sawa, haina shida.
Sasa Hafsa, mimi hilo wazo lako nimelipenda. Kwa maana nikichukua pesa huku nalipa huku afu huku nabaki nyoto.
Ya, na sisi kitela zaidi tunasema uchezeshaji.
Mchezeshe.
Yes, huo ndio uchezeshaji. Una uwezo wa kukopa benki nyingine ukalipa deni hili, ukasave mali yako, ukaenda tena benki nyingine ukalipa hili, ukasave mali yako. Huo ndio unaitwa uchezeshaji.
Nimekupata. Nadhani hapo tuko pamoja.
Sawa, basi mimi nikuache.
Nashukuru sana. Karibu sana. Karibu sana. Vipi hapo?
Sawa.
Habari gani?
Oh, sasa Kai, mbona unapokea simu za Benson?
Bwana, sio kama sipokei simu, ila ujue siku mbili tatu hizi mambo yalikuwa mengi sana.
Lakini Kai, mimi nishakwambia, eh? Unaenda kunitia fedhea kabisa ndugu yangu. Hebu ona, nimekutoa kule benki, nimekuleta huku pia mambo ni yale yale. Basi at least ulikuwa tunamuingizia kidogo kidogo pesa. Lakini matokeo yake simu upokei, pesa uingizi. Sasa nisikilize. Mshikaji amenituma tena. Na ameniambia within 2 days atakuja na sheria yao kuchukua nyumba. Sasa hebu angalia kuja kupoteza nyumba kwa vitu vidogo tu. Na kati ulikuwa una uwezo kuchukua hata milioni 10 ukamuingizia, ukamzubaisha kwanza. Eh? Kai, unafeli wapi ndugu yangu?
Sijui nitumie lugha gani. Lakini kwamba wafanye subira kidogo, yani kwenye wiki mbili hizi mambo kila kitu kitakuwa sawa.
Tatizo yule anaongozwa na wanasheria wake, kumuomba hivi hivi sio kitu kidogo sana. Mimi cha kushauri tu Kai, kama unaweza. Leo hii mimi nikitoa mguu wangu hapa, tafuta milioni 10 ilipo mtumbukizie. At least mimi naweza nikamwambia bwana, huyu bwana alikuwa na shida 1 2 3, lakini sio kwa mdomo mtupu Kai. Zingatia sana bro.
Milioni 10
Yeah.
siku mbili hizi.
Sasa Kai, tunafanya nini tena? Tunafanya nini tena kwa ndugu yangu?
Sasa hamna shida, mimi nitapambana.
Wewe zingatia hizi siku mbili ni nyingi sana brother. Kuja kupoteza nyumba kwa kitu kidogo haitakiwi hiyo. Sawa.
Tutajitahidi.
Basi sawa, mimi naondoka. Kwa heri.
Karibu tena. Kwa kumbe ulikopa tena sehemu nyingine tofauti na bank. Mbona hukunipa taarifa?
Mbona wewe hukunipa taarifa ulivyokopa?
Ah, mimi nilikopa kwa sababu ya upumbavu ambao uliufanya.
Na mimi nimekopa tena kwa sababu ya upumbavu uliofanya.
Ah, okay. Okay. Samahani. Na sawa. Basi tufanye hivi. Nyumba inayouzwa ni ya kwako. Havinihusu. Nyumba yangu bado iko. Twende beach.
Hivi ni wanawake mna shida gani? Kwa hapa wewe bado unataka tuende beach tu. Nyumba inauzwa hii. Wewe unataka tuende beach.
Sasa kama inauzwa wewe ulikuwa hujui kama usipolipa hela nyumba itauzwa?
Wewe ulivyokuwa unakopa ulikuwa unajua kama mzunguko wangu upoje?
Ah. Wewe ulivyokuwa unasaliti ulikuwa hujui kama madhara yake itakuwaje?
Okay.
Twende beach.
Siendi beach.
Babe. Sasa ukirudi huko ndani ndio unapata hela. Twende basi tukajue namna ya kutafuta hiyo hela.
Nenda beach.
Kwani ni dhambi mimi kukuagiza maji, mdogo wangu?
Hamna.
Siku moja moja sio mbaya.
Enjoy mama.
Haya bana. Asante. Baby, mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikushirikishe. Leo naongea niko serious. Yaani namaanisha.
Serious.
Nitakachokiongea namaanisha kutoka moyoni. Namaanisha. Nimechoka sana. Nimechoka na haya maisha ya huyu kijana. Nimeomba talaka.
Hebu usinichekeshe bwana wewe.
Tena nikiwa happy kabisa.
Ah, unani surprise.
Namaanisha nimechoka. Nataka nianze maisha upya. Sina mtoto, sina kitu chochote kinachonizuia kuanza upya. Nataka nianze sasa.
Wewe pia leo.
Nimechoka sana.
Hata siamini. Yaani wewe leo uombe talaka.
Ni wewe sasa.
Hongera.
Asante.
Nilikuwa naisubiri siku kama ya leo.
Asante.
Umechagua chaguo lililo sahihi sana.
Kwenye hili uko na mimi.
Hivi ndo mwanamke anavyopaswa kuwa. Wewe bado ni mrembo. Yaani nahisi ni ndoa yako tu inakufubaza. Ukatoka, ukapaka wanja, ukapaka lipstick, wewe ni mrembo sana. Sana. Sijui unalijua hilo. Kuna watu kibao. Wewe kila siku ugomvi na mmeo. Ila nakushauri hivi, lakini sina uhakika na wewe. Wewe ni msaliti sana.
Hapa nazungumza na wewe, nazungumza na pombe.
Ndio umekuwa hivyo kila siku unanililia wewe ndoa yangu nini, nikwambia achana naye. Sawa, na achana naye. Siku mbili tatu nakuta mpo wote. Na penzi linaendelea.
Baby, nimechoka. And I mean it.
Oh.
Nimechoka. Yaani kama ameshindwa kubadilishwa na mama yake, naamini mimi pia siwezi kumbadilisha. Nataka nianze maisha upya. Niliamini atabadilika. Akili yangu ndio ilinituma hivyo. Yaani kila siku asubuhi anafanya tukio hili, mchana anafanya hiki, usiku anafanya hiki, afu mimi ndo napitia changamoto. Nimechoka. Yaani inamaanisha. Na nimemwambia kabisa anipe talaka yangu.
Point of the end.
Nataka nianze maisha yangu.
Ndio umekuwa hivyo kila siku unanililia wewe ndoa yangu nini, nikwambia achana naye. Sawa, na achana naye. Siku mbili tatu nakuta mpo wote. Na penzi linaendelea. Kwa hiyo kama upo tayari, mimi nitakuwa pamoja na wewe kwenye chochote. Karibu kwenye ulimwengu wa kwa nini?
Single.
Wa single. Yeah, watu tuna enjoy bwana. Kwa single ni raha.
Hata mimi naona.
Yeah, karibu.
Asante. Yaani niko happy. Nimechoka mpaka kulia. Niko happy. Yaani nahitaji kuondoka kabisa nipumue. Siwezi tena yani.